Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bombani kata ya Pugu, kuna tetesi za maiti ya kijana iliyookotwa katika eneo la mtaa wako. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani?
Ni kweli hizo taarifa zipo na zina ukweli kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshuhudia hiyo maiti. Nimeshuhudia baada ya kupigiwa simu na mwananchi ambaye kwenye shamba la karibu yake ndio iliyotupwa hiyo maiti, kwa jina moja anaitwa, anamtambua huyo aliyonipigia simu, anaitwa Minja. Bwana Minja ni mkazi wa mtaa Bombani, kwenye shamba, ana shamba hapo, lakini maisha yake yuko Kitunda. Huwa asubuhi anatoka huko anafika kwenye shamba lake na kufanya taratibu za kupanda kwenye, kutokana na hizi mvua zilizokuwa zimeingia. Lakini bahati mbaya, kwa sababu siku hiyo ndo amefika, akaona mwili uko kwa chini ya mwembe umelazwa chali. Basi baada ya kuona hivyo alinipigia simu, na nilipopigiwa simu kwa kweli nilikwenda muda ule alichukua pikipiki, na kwa sababu kipindi mwili upo pale na zile mvua nyingi zilikuwa zinanyesha, ni kweli nilitumia muda si mrefu sana baada ya kupata tukio hilo nilifika. Lakini nilijionea mwenyewe mwili ulivyokuwa umeshakuwa katika mazingira magumu, sababu ulishachacha, kwamba unaonekana una siku kati ya 4 au 3 mwili uko pale. Na baada ya hapo, baada ya kuona, nilitaarifu kituo cha polisi Pugu, ambao baadaye mkuu wa kituo cha polisi Pugu alimpigia simu OCS wa kituo cha polisi Stakishari, na mkuu wa kituo cha polisi Stakishari alituma gari na tulifika pale, lakini mwili ulikuwa kwenye mazingira mabaya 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 sana. Kwa hiyo hilo zoezi la kwamba umetupwa mwili sio kwamba ni geni, ni la ukweli kabisa.
Na inasemekana kwamba kuna viungo vilinyofolewa. Hii ukweli ukoje?
Kwa sababu mwili ulikuwa hautambuliki sehemu nyingi.
Mm.
Na kwa kweli ule mwili walimvua suruali, na baadhi ya viungo vyake vya mwili vilikuwa haviko kwenye mazingira mazuri. Lakini si hiyo tu, alikuwa amekatwakatwa sehemu kadhaa za mwili wake, ambao kwa kweli kutokana na ile hali halisi ilivyo ilikuwa ni ngumu sana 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 kubaini kwamba alikatwa na kitu gani, lakini kwa kweli ulikuwa umekatwakatwa sehemu za miguu na kichwani. Kwa hiyo ulikuwepo katika mazingira ambayo sio.
Mm.
Haya matukio haya ya kukatwakatwa na kupotolewa kwa maiti nini, ni mara ya kwanza matukio hii au siku za nyuma iliwahi kutokea?
Ni mambo ambayo kwa kipindi cha nyuma yalikuwa yanajitokeza, lakini kutokana na uhalisia wa kuweza kuweka ulinzi shirikishi maeneo mengi hali ilikuwepo, na hasa zile sehemu ambazo zinalegalega mambo ya ulinzi shirikishi, mambo hayo ndio sasa yanakuwa yapo. Lakini tulijitahidi kwa hali na mali tukishirikiana na kituo cha polisi Pugu, kituo cha polisi Stakishari na kituo cha polisi Chanika. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Diwani tunafanya, mimi na Mheshimiwa Diwani tunafanya vikao kadhaa katika sehemu tofauti tofauti, tukiwahimiza wananchi kufanya mazoezi ya ulinzi shirikishi, lakini tukiwaelimisha kwamba hili zoezi sasa hivi ni zoezi timilifu, sio lile zoezi ya kwamba lazima moto. Kwa hiyo wale ambao wanakataa tunawapa taarifa kwamba kwa kweli ni zoezi ambalo liko kisheria na kuna faini ambazo zinapatikana kwa wale ambao wanakaidi, na tumeshawahi kukamata ndugu zetu tukiwaonya, lakini unajua kila mpenda usaha basi atakunywa tu usaha, na kila mpenda asali atakula asali, kwa sababu wananchi bado wengine wana mawazo kwamba zoezi la kujilinda ni la serikali. Lakini angalia, unapojenga nyumba ndani, lengo lako ni kujihifadhi, sio kwamba lengo la kulala serikali. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kipo bila kujitengenezea maisha yako mwenyewe. Hata Mungu kwenye haya zake anasema jilinde na mimi nikulinde. Sasa wewe unasema mimi kwa sababu serikali ipo, mimi nitalala popote pa, utakufa, hata simba atakuchukua. Nadhani ndio hivyo.
Mwenyekiti, tumeona matukio haya ya kikatili pia. Nini wito wako kwa baadhi ya jamii yako kwenda kwenye makanisa, misikiti, kwa misikitini ili kugeuza tabia hizi?
Mimi kwanza natoa onyo kali. Natoa onyo kwa sababu moja, si vema na si vizuri kutoa roho ya mwenzio ambayo ameumbwa kwa lengo la kutekeleza na kuendeleza majukumu ya kitaifa na ya taifa na ya kwake binafsi.
Lakini si vema kumtoa roho mtu ambaye tayari ametengeneza familia. Huwezi kujua na familia zake zikoje. Lakini Mwenyezi Mungu kwenye haya anatuonya kwamba tusiue. Unapoua basi Mwenyezi Mungu alizii, kwa nini umtoe roho? Lakini kingine mimi niwape taarifa tu wenzangu kwamba wananchi wote tunatakiwa tutengeneze mazingira ambayo yanaweza kutuwezesha sisi tukaishi katika mazingira ambayo kila mwanadamu anatakiwa kuishi hivyo. Tumuogope Mwenyezi Mungu, lakini tuogope serikali. Tuogope sisi wenyewe kutengeneza mazingira mabaya kati ya sisi na vizazi tulivyo navyo na vinavyokuja. Kama wazazi wetu, watoto wetu watakuja wamezaliwa tunauana, wanatukuta tunauana, unafikiri kitu gani kinachoendelea pale zaidi ya na wao kutuendeleza huo utaratibu? Lakini tuwe tuna tabia ya kumwogopa Mungu kwamba hiki Mungu amekataza basi tuache. Lakini kingine pamoja na hayo, basi tuwe tunasikiliza zile taarifa ambazo kwa kweli wenzetu huko wanakouana wanaishije. Kwa hiyo na sisi tusiende hivyo kwenye mazingira haya, twende kwa mazingira ya kibinadamu zaidi.